Hii si mara ya kwanza kwamba polisi hawakufuata court orders. Sisi sote twajua mara tisa baina ya Masengeli na Douglas Kanja waliitwa kotini mwaka jana na hawakwenda, na judiciary haikufanya jambo lolote. These are the signs of we have the Supreme Court, which is very, very, very weak. They should have done something about it, but they didn't. Now, if there is no justice, this is where the problem is. We have followed the law to the tilt. We went to court. We argued our case, and the judge agreed with us. Then they went back again, second time. And the third time, still, the judge ruled in our favor. The last time these people had, that was in 2017, that was gazetted. And the judge asked them, when was the last time this curfew was gazetted? Na wakasema it's 2017. Now this curfew, it has gone on for almost 14 years. And nobody is talking about. This is pure violations. If this violation is violated in area like Lamu and the rest of the country does not speak, that means we are all culprits. We should speak, and we should speak up very loudly. If the judiciary or the rule of law is not being followed, hapa sisi tuko hatarini. Na hii hapa Lamu, a marginalized area, ndio wameilenga, na kuna lengo hapa ambalo walishalipanga kwa miaka 20 au 30 inayokuja. Wanataka hii jamii yote ya Kiislamu hapa isambaratike. Manake ikiwa hii barabara inafungwa na uchumi, hususan mambo ya uvuvi, unakufa, watu wengi sana watabaki umaskini. Na hili ni jambo ambalo wao wanatarajia. This place waingia watu wengine. Imekuwa sasa mkoloni ameondoka, sasa kuna ukoloni mamboleo. Na hii we will never agree. Kutoka hapa kuna vikosi havipungui 10, lakini wao wameshika hii barabara peke yake. Na ukiwauliza wanasema hapa kuna bangi zaletwa, sijui kuna heroin, lakini hizi heroin zatoka wapi? Kwani zinaletwa na drone? No, zatoka huko huko bara. Kwa nini wasisimamishe magari huko bara, wasimamishe hapa njia Lamu? Kwa hivyo sisi tunasema ikiwa serikali and the judiciary must take note kwamba haya mambo ambayo yanaendelea, it's not against, it's not only Lamu people, but it is the whole judiciary. It is the whole judiciary. Martha Koome should stand up and protect the rule of law. Otherwise, we are in trouble.